Stage. Namba 2, rapid eye movement. Kwa ufupi naweza kusema ni hatua ya usingizi mzito. Mtu anakuwa hajitambui katika hatua hii. Kama nilivyotangulia kusema awali, misuli inabana na kupelekea macho kucheza cheza. Baada ya sekunde 20, misuli yote ya mwili inalegea sana na asilimia kubwa mifumo ya mwili inakuwa imepumzika. Katika hatua hii ndipo mtu anapata ndoto. Hapa mtu anakuwa hajitambui, ndo maana hawezi kuhisi badiliko yoyote katika mwili wake. Sasa endapo unafikia hatua ya rapid eye movement wakati bado unajitambua, ndo kwa hivyo sababu yoyote inayoathiri hatua hizo za usingizi zinaweza kusababisha hali hii ya kukabwa na jinamizi. Kitu chochote kinachofanyika ufikie hatua ya usingizi wakati bado unajitambua inasababisha upate hali hii. Bila kupoteza muda, ningependa tuanze kuzungumzia visababishi vinavyoweza kusababisha hii sleeping paralysis, kwa sababu tumesema sleeping paralysis inatokea pale endapo wewe utakuwa bado uko macho wakati tayari vitendo hivi au hatua hizi za usingizi tayari zimeshatokea. Pamoja ni kukosa usingizi. Namba 2, kufuliza kulala muda chini ya masaa 6, lakini pia kulala chali, matatizo ya misuli, kubana au maumivu ya miguu wakati wa usiku, msongo wa mawazo, kulala sehemu yenye makelele, sonono au depression, matumizi ya dawa mfano dawa za magonjwa ya akili, dawa zinazoathiri usingizi mfano prednisone, madawa ya kulevya, lakini pia mwili kuchoka. Sasa je, ni kitu gani ufanye endapo hali hii itakukuta? Ikikutokea hali hii, jaribu kuvuta pumzi nyingi ndani, kwa sababu pumzi pekee ndio inaweza kudhibiti hali hii ya kukabwa. Lakini pia jinsi ya kujikinga ili uweze kusipatiwa na tatizo hili. Kwanza, punguza stress, pata muda wa kutosha wa kulala usiopungua masaa 8, weka ratiba maalum ya muda wa kulala. Unapolala hakikisha kuna utulivu, epuka tabia ya kulala umewasha muziki au TV. Epuka kulala chali, na endapo unahisi hali hii inataka kutokea, amka, kaa kwa dakika 5 kisha lala tena. Kwa hiyo hizo ni sababu, na kwa ufupi hiyo ndio maana sleeping paralysis au watu wengi tumezoea kuita kukabwa na jinamizi. Kwa hiyo sio jinamizi ambayo inakukaba, bali kitaalamu ni mechanism au ni utaratibu ambao mwili unajitengenezea wakati pale unaelekea kulala. Asante sana kwa kunisikiliza, tukutane wiki ijayo.